Kipindi cha nyuma, yaani kuanzia 2000 na kurudi nyuma, wagonjwa walikuwa wanateseka, usafiri ilikuwa shida, huduma ilikuwa shida, huduma ilikuwa inafuatwa kule mjini. Lakini kuanzia mama alivyoboresha majengo, wagonjwa wameongezeka, huduma imekuwa nzuri, watu sasa hivi hawaendi mjini kwenda kutibiwa.
Hii ni kama bahati. Unajua mtu anapewa riziki kwa njia ambayo huelewi. Riziki hii ilikuja ikateremka hapa. Ilianza, haya majengo yalianza tarehe 4 mwezi wa 8 21. Majengo haya kwa kweli mafundi walioendeleza na tunamshukuru Samia rais wetu, yani kwamba amewakumbuka yatima walioko Masaini huko. Kwa kweli hii ni bahati ya pekee na tunamshukuru. Sasa hivi huduma ya hapa imekuwa afadhali, kwa sasa hivi imekuwa afadhali kweli kabisa, mimi nasema imekuwa afadhali.
MamaYukoKazini.